Hi ladies and gentlemen, guys, mimi kuna hii story yenye nimefanya jana ya Jen akielezea vile after kukuja Saudi Arabia alikuwa ananyongwa, mara anaona nyoka, mara sijui vitu mingi, mara anasikia vitu zikilia, eh? Alafu hii story imenikumbusha, unajua guys, for me, you know guys, don't just take this channel for granted. Zile vitu nawafanyianga hapa, don't take them for granted because I document each and every video yenye huwa nafanya hapa. Hata ukiniuliza story yenye nishaifanya miaka nenda rudi, nitakuletea saa hii. So, na guys, nataka let us try to talk kama watu wazima, okay? Kuna hii story ya Jen imenikumbusha story ingine nilifanyanga, hii yenye iko hapa. Nilifanyanga one year ago. One year ago ndio nilifanyanga. Na hii story ukiangalia watu waliipenda, angalia vile iko na comments mingi. Watu waliipenda, wengine walisema ni ukweli kuna majini, watu walisema vitu mingi. Na saa hii kama uko kwa group yangu ya The Ivano TV ya WhatsApp, kama uko kwa group yangu comments hapa chini kwa comment section, kama ulisikia story ya Josephine. Josephine, najua mjui kama Josephine ameenda nyumbani. Saa hii ako nyumbani. Mwenye alikuwa anasema anaona majini kwa nyumba ya Mwarabu, eti msichana anageuka anakuwa paka, mara anageuka anakuwa nyoka. Wenye mko kwa group yangu, kama mlisikia story ya Josephine, ule mwenye alikuwa anasema anaona majini, kujeni hapa. Mwenye nilipigianga boss simu akaniambia atamshughulikia. Comment at the comment section. So guys, mimi ile kitu yenye naweza sema, kwa sababu story ya Jen amesema ati tusione hizi ndege zenye zinakuanga kwa Waarabu kama ni ndege za kawaida. But to some point hata ukienda usikize hiyo video yake, by the way zote nimeziweka hapa kwa comment section, endeni muwatch hiyo yenye nilifanyanga ya one year ago na hii ya Jen. Akasema hizi ndege zenye mnaonanga sijui parrot kwa nyumba za Waarabu sio za kawaida, but for me nakataana na Jen. Alafu pia akasema hii mambo ya kuota ukiwa shule inamaanisha kurudi nyuma, sijui inamaanisha pesa haitakusaidia. Oh, pia mimi nakataana nayo. Unajua guys, vile utaset mind yako, whatever you will set in your mind, it will definitely come true. Because like for me, hata kama wewe ni nani, huwezi niambia auotangi. Kila mtu wakati ambao unaenda kulala usingizi unono, usingizi kabisa, lazima uote ndoto. Watu wasikudanganye. Mi naonanga TikTok watu wakisema, oh, ukiota ukiwa unaendesha, ukiota ukiwa sijui nini, ukiota ukiwa kwa makaburi, ukiota sijui nini. Ndoto zingine, don't be scared guys. Hmm? Ndoto ni kawaida, kuota ni kawaida. Na pia nyinyi nataka tusaidiane. Mimi naongea ile kitu yenye najua, lakini mimi nilijiambia sitaona kama ndoto ni vitu mbaya. So guys, mimi ile kitu yenye niko hapa kuambia, nataka kuambia mimi huko kwetu, huko kwa Waarabu ushago, Albaha. Albaha, ukienda huko Albaha kuna kuanga na milima. Kuna milima my friend, ukienda Albaha utachukia Saudi Arabia kabisa. Kuna milima, kuna misitu. Ukienda kwa video zangu utaona Saudi Village. Ukienda kwa playlist yangu utaona Saudi Arabia Village videos zenye nimefanyia nikiwa huko. Huko kuna kuanga, yani kuna kaanga Makueni. Unaonanga vile Makueni kuna kaanga, kuna kaanga hivyo my friend. Eh? Na huko kuna kuanga na mawe sijui nini, hata network ya simu kushika ishikangi vizuri. Na huko kuna kuanga na nyoka. Na sisi tunakuanga wafanyikazi wawili, mwenye ako huko kwa boss, alafu mimi tunakuanga wa Kenya. Na huko kuna kujanga mpaka nyoka. Tumeua nyoka mingi sana huko ushago. Mimi nimekaribu ningekuwa nishakufa. Nyoka nne hivi. Nyoka inakuja napatana nayo hivi. Nyoka inakuja napata imejikunjia kwa nini, kwa kona ya nyumba. Inapigwa nini risasi inakufa. Hmm? Kwa hivyo mimi, alafu kitu ingine pusi. Mimi kwa nyumba za Waarabu, hata huku nikienda kwa nini sinawaonyeshanga pusi. Nikienda maybe supermarket ama maybe wapi, pusi ziko kwa nyumba za Waarabu. Pusi ni kama pet.
Kukuwa na pusi haimaanishi ati uko na majini. Hata Kenya kuna pusi. By the way, kama mjuangi, pusi inasaidianga kufukuza nyoka kwa nyumba, kwa background. Pusi haiwezi ona nyoka karibu. Hmm? Aya, kitu ingine yenye Jen alisema kwa hiyo video ni gani? Saa zingine nitakuwa na reactia alafu mnaniambia kama na mali nakosea. Yaani tunaongeleshana tu. Mimi nawaambia vile najua na nyinyi wa comment section muna type hapo vile mnajua. Haya, Jen amesema nyoka, alikuwa anaona nyoka. Mimi panyoka sijawahi sikia mtu akisema Saudi Arabia analisha nyoka. Niko na watu wengi hivi wako Saudi Arabia, lakini sijawahi sikia mmoja. Haya, umbwa nazo huko ushago, unajua watu huwa wanapayuka huku wakisema oh, Waarabu kukaa na dogi ni haramu, ni vibaya. Sio haramu. Huko ushago Albaha, mkienda kwa video zangu zenye nimefanyia ushago ya Albaha, mtaona dogi. Mpaka nikaenda nikawaonyesha dogi. Kuna dogi ushago na ni Waislamu wenye wameshika dini hivi. So kuna Waarabu wenye huwa they do keep dogs as a pet. So hiyo ya kusema ati dogi ni majini, pusi ni majini, mimi nimekataana nazo. Aya, kitu ingine alisema ni ndege, yani tudege kama parrots, yani I mean birds, B I R D S, birds. Hizo maparrot zenye Waarabu wanapenda kuweka kwa nyumba. Kama hapa kwetu kulikuwa nazo, lakini zikaanza kukufa, Waiguru akazitupa. So hapa kwetu kulikuanga nazo, na siwezi sema ni majini, ni pet. Ni pet, hizo ndege ni pet. Haya, kitu ingine gani amesema? Nisaidieni, ni kitu ingine alisema gani kwa hiyo video? I don't remember, but what I can tell you guys, mimi hiyo video ya nani, ya Jen nimekataana nayo, but sijasema kwa nyumba za Waarabu hazina majini, because recently nimekuwa na kesi, nimesema kama uko kwa group yangu ya WhatsApp na ulisikia story ya Josephine, comment hapa chini kwa comment section. Vile Josephine alikuwa anasema anaona majini kwa nyumba ya Mwarabu, mara msichana anapinduka na anakuwa paka sijui nini. Mimi hizo vitu sijuangi kama ni za ukweli ama ni Wakenya wanatakanga kucreate vitu zao. Mimi hizo sitasema kwa nyumba za Waarabu kuna majini ama hakuna, lakini I personally na marafiki wangu wote wenye wanafanya kazi Saudi Arabia, hakuna hata mmoja ashainiambia amepatana na majini, na mi sijui majini inakaanga aje. Na mimi hata sitakangi kushinda nikinini na nikifikiria hizo vitu. Na mimi niliwaambia ubebe Biblia yako. Wakati unaenda kwa TikTok kuonyesha watu vinembe, tumia wakati kusoma Bible verse. Hii Bible ukiwa nayo itakupigania, itakusaidia, eh? Unasoma Bible tu, you will be on a safe side. Ukisoma Bible, you will not even fear. Eh? Hautawahi ogopa ati useme oh, nimeona majini, nimenyongwa, nimeota hii, sijui nini. No, mimi I don't disagree with that. So guys, mimi nimekuja tu kureactia hizi video mbili kwa sababu watu wanasema kuna majini. Mimi I personally sijawahi ona majini. Na kama wewe ushaona majini pia comment at the comment section. And guys, bye bye for now. Please subscribe, share, like and turn on the notification bell. We are journey to 100K subscribers. Guys, mkinifikisha 100, na by the way wenye wangetaka kushare story zao, mimi I don't charge. Mimi silipishangi mtu ati kukuja kushare story yake, nafanyishanga show zangu free. Unaweza enda pale kwa Facebook page yetu ama kwa TikTok account tunajiita The Ivano TV Foundation. Facebook page ama TikTok account tunajiita The Ivano TV Foundation. Just inbox hapo, sema unataka kushare story. Sema unataka kushare story, alafu I'll definitely come to you. Na guys, remember December date 18th, date 30th tunaenda kufunga mwaka kwa Mercy Children's Home. Iko sorry, iko Likoni, Mombasa. So guys, join us. In case you would like our chair lady to add you to our group ya foundation, just inbox me, you will be added. Tupokee hizi baraka Pamoja na nyinyi. So guys, I wish you all the best. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. And bye bye.